Tabora, karibu Toronto.
Tunashukuru mkuu wa mkoa kwa ahadi kama hii. Nafikiri kuna majanga mengine yaliyofanyika nyuma hayajafuatiliwa, lakini hivi mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa nawashukuru. Ina maana mambo yote yataendelea kama anavyotaka rais wetu. Inatupa imani kwamba nchi yetu itaendelea vizuri kwa sababu tunaye rais mwenye msimamo na viongozi wake wote.
Hizi ni shukrani za dhati kutoka kwa mmoja kati ya waathiriwa wa maafa yaliyosababishwa na mvua iliyoambatana na upepo mkali iliyonyesha siku ya tarehe 3 Januari 2022. Kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa wilaya ya Igunga Sauda Mtondoo, anaeleza kuwa mvua hii imeleta madhara makubwa ikiwa ni pamoja na kuezua paa la bweni, jiko na bwalo la shule ya sekondari Nanga, kituo cha afya, nyumba za wananchi pamoja na kuharibu mazao katika mashamba mbalimbali ya wananchi.
Kata ya Nanga ndio iliyoathirika kwa kiasi kikubwa, ambapo katika majengo ya taasisi kama ilivyotajwa majengo hayo 12 ikiwemo sehemu hii ya OPD katika kituo chetu cha afya Nanga, lakini pia nyumba ambayo mganga mfawidhi anaishi nayo pia imezuliwa, lakini kuna nyumba ya mganga ambayo ilikuwa inaendelea na ujenzi. Nakumbuka tulikuleta hapa kuonyesha majengo ambayo yatajengwa katika upanuzi wa kituo cha afya kutokana na mapato ya ndani shilingi milioni 400. Moja ya ile nyumba ambayo tulienda kukuonyesha, ile nyumba tulienda kuonyesha kuna sehemu nako imechukuliwa bati zake, lakini kama tulipotoka kule shule ya sekondari nimejionea mwenyewe bweni la wanafunzi, bwalo la chakula, jiko na nyumba za walimu ambazo wanaishi nazo pia zimesombwa mabati. Lakini kwa upande wa kaya za wananchi kama ambavyo Mheshimiwa Diwani amesema, kaya 104 zimechukuliwa kwa kata hii tu ya Nanga. Lakini hata hivyo mvua hii imepelekea pia maafa katika kata nyingine 6 kwa ujumla wake ambazo nazo pia zimepata madhara, lakini sio makubwa ukilinganisha na kata hii, na kufanya jumla ya kaya za wananchi ambazo zimezuliwa kufikia 175.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mwakipanga Matias Mabula, kwa niaba ya wananchi walioathirika na mvua hii, anaeleza namna hali ilivyokuwa kwa siku hiyo.
Ilikuja kawingu kadogo sana upande wa kaskazini wa kata hii. Baadaye ukaja upepo, ikaja mvua ya upepo mkali na mawe ambayo ilidumu kama muda wa saa moja hivi. Na baada ya katika hiyo mvua ndio ikatokea sasa maathari haya yaliyotupata. Aliyozuriwa nyumba, mashamba. Kwa kweli mkuu, kuna mashamba mengine sasa hivi watu wanalazimika kuanza kulima upya, ambao mahindi yako ilikuwa inategemea mwezi unaokuja wangeingia kuvuna au kutafuna mahindi mabichi. Hayo ndio yaliyotupata Nanga. Vile vile tulianza kutembea asubuhi yake tukakuta hata kwenye huduma ya msingi, yani kituo cha afya, kumezuliwa. Huduma ya msingi ki ugonjwa wa akili, yani elimu, kumeathirika. Yani tukakosa tuende wapi. Tukaanza kulia. Bahati nzuri sana, mtu wa kwanza kwa uongozi wa wilaya, mkuu wa wilaya, mshukuru sana, Mungu amjalie sana, alikuwa atufikia na vile vile juzi tukazunguka na salamu za uongozi wa wilaya zinatupata. Lakini isitoshe jana tukapata salamu zako, katibu tawala kutoka ofisi yako akatufikia akatufariji. Nashukuru sana kwa kutujali.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani akiwa ameambatana na kamati ya usalama ya mkoa anafikisha salamu za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa waathirika hawa na kuahidi kutoa bati 100 kwa ajili ya kunusuru kaya ambazo nyumba zao zimepatwa na kadhia hii.
Lakini pili, niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wakati mvua hizi kubwa zinanyesha, sisi tulikuwa Dar es Salaam, na alieleza kabisa kwamba tumeomba mvua, lakini mvua zitakuja na madhara. Kuna maeneo mvua zitaleta madhara. Kwa hivyo ametupa pole sana na anasema anajua kinachoendelea na atashirikiana na sisi kuhakikisha kwamba wale wote tuliopata changamoto tunaweza tukarudi katika makazi yetu. Mama Samia we. Sisi tumesema tutashikamana, tutashikiana, tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba kila aliyepata dhahama hii tunamshika mkono kwa njia moja au nyingine. Lakini pia niwape pole sana wenzetu wa kituo hiki cha afya, lakini vile vile na walimu. Tumetoka pale katika shule ya sekondari ya Nanga.
Tumeona madhara makubwa, bweni la wanafunzi limezuliwa, bwalo la chakula wanafunzi limeondolewa, lakini vile vile nyumba zaidi ya 4 za walimu. Walimu sasa hivi wameenda kutafuta mahali pa kustiriwa, hawana pa kukaa. Na sisi tunajua tarehe 17 tumebakiza siku 10 tu wanafunzi warudi mashuleni. Walimu wanatakiwa wawe katika makazi yao, lakini vile vile mabweni yanatakiwa yawe yamekamilika, lakini pia na mabwalo. Lakini na hapa pia nimeona hali sio nzuri. Mimi niwaambie tu kwanza, sisi kama mkoa na mimi nimesema nije na mabati 100 ya kuanzia. Itoshe tu kusema kwamba imetusononesha kwamba swala hili limetokea, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Tunavyoomba mvua na tunazidi kuomba mvua sababu tunahitaji tupate neema katika kilimo. Lakini safari hii tutaomba mvua isije na madhara. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuletea mvua, lakini mvua iwe tulivu na isiwe na madhara.
Kwa upande mwingine, mwenyekiti wa chama cha Msalaba Mwekundu mkoa wa Tabora, Hamisi Mrisho, anaahidi wananchi hawa kuwa misaada zaidi ya kijamii itaendelea kutolewa kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora ili kuhakikisha hali ya maisha yanarejea kama ilivyokuwa awali.
Tumeyafanya haya ni kwa sababu tu ya wito wa mkuu wetu wa mkoa, lakini bado stock au vitu, unajua uhitaji ni mkubwa na mpo wengi, lakini hivi ambavyo tumekuja navyo ni kwa ajili ya watu ambao kiukweli mazingira yao ni magumu sana. Kwa hiyo tutafanya kwa hivi vichache ambavyo vipo kwa ajili yao, lakini naamini mzigo kwa ajili ya wanananga utakapofika, kila mwathirika atapata chochote ambacho kitakochukua kimepatikana. Kwa hiyo tusije tukaona labda hawa ambao wanapata leo basi ndo basi tena. Hapana, niomba tu mseme kwamba katika uhitaji tunazidiana. Kuna mwingine ana uhitaji kuliko mtu mwingine, na sisi tunatambua na tunathamini kila ubinadamu wa mtu yoyote ambaye yupo katika eneo hili.
Nawashukuruni sana sana kwa msaada mlionipa, na tunaendelea, tunaomba muendelee kutusaidia na tuendelee na kilimo tusife moyo.
kabisa,
Tunashukuru sana, muendelee kutusaidia.
Hatimaye kamlazimu mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani kufika katika mashamba ya wananchi na kujionea uharibifu uliosababishwa na mvua hii.
Imekuwa na uharibifu mkubwa namna hii katika mazao. Nyumba zimezuliwa, lakini mazao yameathirika sana. Alizeti tumehamasisha wananchi wapande alizeti, na kama unavyoona alizeti inastawi vizuri sana. Alizeti imenenepa kiasi hiki, lakini ndio hivyo imeangushwa, imekuwa tena haina thamani. Alizeti zote hizo, madhara ni makubwa sana. Sasa ndio tunaona kwamba kweli mabadiliko ya tabia nchi ni swala ambalo linahitajika liangaliwe katika upana wake. Sasa madhara kama haya inamsononesha na inamtia hali ya unyonge mkulima ambaye inabidi tena aanze kulima katika kipindi hiki ambacho alishatumia nguvu kubwa kulima na akawa na matumaini makubwa, lakini hali imefika mpaka hapa, hakuna njia ya kuweza kusaidia. Sijui tutawarudishiaje kidogo katika hili ambalo janga hili ambalo wamelipata.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.